Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh Swedi Taib, mwakilishi wa Mufti katika hafla hii, Mheshimiwa wa mkoa wa Kigoma ndugu Tobias Andengenye, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe Ruyagwa, Mheshimiwa mbunge wa Kigoma mjini Mheshimiwa Kilumbe Ng'enda Shaabani, Shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan, kadhi wetu Sheikh Idris wa mkoa wa Kigoma, faqihu huku Sheikh Swedi Tayyib yuko faqihu, nyie kule mna mufti, hapa yupo faqihu Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfan Kiumbe, huyo hapa uliwe kumwona. Asante. Viongozi wengine wote mlioko hapa, Sheikh Ismail Nasro, itifaki imezingatiwa. Kazi niliyopewa ni ya kuja kumsimamisha mwakilishi wa mufti ili aje kutoa salamu za mufti. Kabla sijamsimamisha, nina machache ya kusema. Kwanza, washukuru viongozi hawa wa kisiasa, Mheshimiwa kiongozi wa chama na Mheshimiwa mbunge na mkuu wa mkoa ndugu yangu Andengenye, kwa michango yenu mizuri. Sababu nilipokuwa naangalia michango inaletwa hapa, alafu nikawa nilisikia ile taarifa ya hela ya jumla iliyotakiwa milioni 10. Sasa hapa nilikuwa naangalia zilikuwa zimekuja 10,000 10,000, lakini hazikuwa zimefika zinazoweza kuleta matumaini. Nikajua hapa itakuwa matatizo, lakini nguvu zenu zimekuwa kubwa, zinaonyesha kwamba hili jambo linaweza kumalizika ikiwa mtaamua. Kwa hiyo mimi nawashukuru na nawapongezeni sana, mmefanya jambo zuri na inatutia moyo. Michango yetu inakuwa dhaifu sisi, kwa sababu kila anayetoa hela anafikiria kwamba huyu shehe ataenda kula hizi hela. Sio kweli. Na nyinyi mmekuwa na tabia ya kutaka mashehe wawe mafukara. Wewe ndio na wapi shehe ana hela bwana? Shehe ana hela, shehe anaendesha gari zuri. Ah, tumepigwa tu. Sasa upigwe na nani? Kwa hiyo Unataka shekhe masikini hawezi hata kusimamia mkate wake mwenyewe wa kula nyumbani. Sio sawa. Mafundisho ya dini yetu shehe na hela, na hela Qur'ani inasema ndiyo kheri. Ukisikia mtu anasema na mimi sitaki hela, ni mwehu. Wewe hutaki hela unataka nini? Na Mungu anasema yusikumullahu fi auladikum intaraka khaira. Mungu anakupeni usia kwa mtu ikiwa ameacha kheri. Kheri ni nini sasa? Si hela, mali. Sasa hamna mambo ya kuwa na hela. Mashine lazima uwe na hela. Unapigana wewe na hela. Kwanza hela itakufanya usikilizwe. Ukiwa huna hela usikilizwe. Hata kwenye familia, mkubwa anaweza kuwa sikilizwi, mdogo anasikilizwa kwa au anasema uongo. Ziko. Ukitaka kusema wewe kaa kimya kwanza, unasema mimi mzee. Nyamaza bwana, msikize bwana mdogo huyu. Kwa hiyo mimi nimefurahi bwana kwamba hili jambo linaanza vizuri. Mungu awalipe kila la heri. Na mimi nilisema hapa, kulikuwa na maulidi hapa. Ilikuwa pale nilikuja mfungo sita. Nikasema naomba niarudie haya maneno mbele ya fakihi. Sheikh Khalfani ni kituo chake kile cha Ghazali. Mengine yote mnareba tu. Rudisheni ile shule ya kwake. Ndio urithi aliyowaachieni. Namna ya kumfanya abakie kuwa hai ni pale. Na nikasema na mmejiroga. Kwa sababu mmekwenda kumzika mle mle kwenye kile kituo. Ole wake kife. Mtatafuta hela za kula mtakosa. Kituo kimejengwa kwa heshima kubwa. Watu walikuwa wanakuja kusoma hapa kutoka Kongo, kutoka Burundi, kutoka vijijini, kuja kusoma hapa. Ilikuwa asubuhi kama vile ni sokoni, fujo ya watu. Sasa leo unapita hapa unakuta kimya, haisomwi hata zile alifu be hamna, au Abu Tausi kasura kagumu ajabu, kalinitesa zamani sana. Abu Tausi Jelha Tausi Raisa, unapigwa simu kagumu kweli, hamna. Kwa hiyo ukizungumza Sheikh Khalfani, ukizungumza Sheikh Omar Himidi, ukizungumza ni shule ile. Kwa hiyo rudisheni. Na shule inajengwa sio kwa majengo tu, ni kwa majengo na taaluma. Yule Sheikh Khalfani alikuwa anasomesha, alikuwa na duka. Mimi mustalahu alhadithi nimesoma kwake. Nilikuwa pale dukani. Kwa hiyo rudisheni kusomesha faqih. Mimi nakurudia wewe, kwa sababu ndio mwenzangu. Tumeanza naye kazi pamoja hii ya mambo ya dini. Rudisheni Ghazali ifanye kazi vizuri. Mtapata radhi za Mungu, lakini mtapata na radhi za wazee wetu hawa. Na mimi nimshukuru mama amesema hapa kwamba kuna watu wengine walikuwa sio waaminifu sana. Nadhani wametumia lugha za staha ambayo nakuita wezi ni jambo baya, lakini kwa lugha ya kawaida tu ni wezi. Wekeni taratibu mzuri. Mimi naamini ukiwepo utaratibu mzuri itaimarika kituo hichi. Uweke utaratibu mzuri wa wazi.
Yaani kila mtu akitoa hela aione. Sasa mimi nakuja kutoa hela ya kupaka rangi, unaenda kupaka rangi kwako. Itakuwa jambo baya sana. Lakini nitoe wito pia na kwa nyie wote wana Kigoma, mjitahidi kuchangia kurejesha hii hadhi na kurudisha ule uhai wenyewe wa kituo. Nilisema haya maneno nitakuja kuyasema tena. Nilipopata kadi wana unaitwa Shekhe Faqihu wanakuita, nikasema ile maneno yale yale nitayarudia, nimeyarudia mbele yako, lakini kwa nia nzuri. Sasa mimi naamini kila unachokiona kizuri kimeungwa. Sasa msiue vitu ambavyo mliachiwa kama urithi kwa sababu ambazo hazina maana. Hili nataka niseme kwanza, na pili nitaka niseme kwamba Ghazali shule ni moja ya sehemu ambayo mimi nimejitengeneza. Sasa ni
Sallu ala nabii.
kweli mimi nilisoma pale miaka miwili katika safari yangu ya elimu. Ukiisoma hata kabla ya kwenda Dar es Salaam, kwenda nje, nilipita hapa Ghazali, na mimi nilikuwa ni mwanafunzi hapa Sheikh Omar Kijiji Mkunda. Wakati huyu diwani huyo anazaliwa, sio wewe, dada yako wewe, alianza Asha, yule Asha anazaliwa, dada yako mkubwa, si ndio tunasoma darasa la sita. Taarifa inakuja, Sheikh Omar analia kwamba kuna mtoto anaitwa Asha amezaliwa. Baadaye wewe kwa nasoma hapo kwa Sheikh Omar, na alikuwa humkosi darasani kila siku yupo. Kwa hiyo yule alisema kwamba Sheikh wa mkoa alisoma pia hapa, hajakosea. Anasema maneno ya kweli kwamba nilipita hapo. Mwingine nilikwenda pia kusoma, lakini hapo pia nilipita. Sasa muone haya mahala mtu kama mimi niliposomea palikuwa vile. Msikie kama mna jambo baya mnafanya. Mtu ambaye naaminika kitaifa, naaminika kimataifa. Sasa mimi nikiwa Ujiji, Sheikh, nikaenda Dar es Salaam, Sheikh, nikaenda Misri, Sheikh, nikaenda Lubnan, Sheikh, bila wote nasalisha mimi hata Misri. Unajua wakati mwingine zile haya zinatisha, mtu akikora hii sura, huyu mwanazuoni pinda tusali, unapiga. Na mimi ikiwa alfajiri na wagonga na kunuti. Sasa mimi naenda kusali hata misikiti ya mawahabi. Allahu akbar, alhamdulillah rabbil alamin, Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait. Na wanaitika amin. Kuna wengine wana misimamo mikali, wao waitika, lakini wanapiga tu. Sasa wakija sasa katika maeneo aliyosoma huyu Sheikh humu, hii shule wanafanyaje siku hizi? Hamna jambo. Yule rais wa Marekani anaitwa Barack Obama alisomea Indonesia, alikuwa na kashule hivi. Walikuwa wakakuja na jina lake, sijui hata yeye Sheikh Omar alikuwa na daftari kabisa na nini. Wakakuta pale Barack Obama dini Muislamu ipo. Sasa ni mambo ambayo kwa kusema kweli hayafurahishi. Mtu alianzisha hizi fikra, mimi namshukuru kwamba ameanzisha fikra nzuri, na mjitahidi hata kama ndiye wakubwa, mmeshakuwa wazee, hamwezi tena kufundisha. Tafuteni vijana competent, wana uwezo mzuri, wakae wasomeshe, wasaidie kituo hiki kiweze kuimarika. Using'ang'anie tu wewe peke yako, usaidie nini kila tengeneza fursa, wapa watu ambao wanaweza kukaa wakawa wanafundisha ili haya mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo nisema mimi sema Mheshimiwa mkuu wa mkoa huyu wa Mwanza ameingilia tu. Mimi nitakiwa nikushukuru na kukaribisha. Sasa Sheikh wa Mwanza ni mdogo wangu, huwa ananitania tania, anaweza kafanya fanya mambo hivi na nini.
Lakini mdogo wangu kama alivyosema ni kweli, hawa ni watoto wa Sheikh Ibrahim Kabeke, na mimi baba yangu Qur'an kasoma kwa Sheikh Ibrahim Kabeke, amsomesha kule chini kule kwetu kule Rusini kule tulihama sisi kwetu kule Gombani, kutokea fujo kidogo, babu yetu mmoja aliliwa na mamba. Unajua zamani ukichanganya kwenda kuoga unabeba na mamba. Basi mzee Kiburwa sana tutoke huko, ndio kahamia kule. Tunafahamiana vizuri, lakini ni kweli kabisa Sheikh Ibn Hassan alisoma pale kwa Sheikh Ibrahim Kabeke. Kwa hiyo na ndugu zangu na juzi liletwa na Sheikh Isa Usman, tuligombana kidogo, nikawakasirikia, wakawa tumehiliki, kwa sababu wengine wanakuja Hassan mwanafunzi wangu usu ili kitabu gani Alwajizi huyu nimeshawisha hivi, wakaletwa Sheikh Usman na saba na wasamehe watoto wako na nini na nini, basi nikasema imeisha, tumemalizana. Kwa hiyo ananichomekea chomekea wakati mwingine maneno kama haya, lakini mimi ndio natakiwa sana nikukaribishe ndugu yangu. Mimi nimefurahi kwamba umekuja kwa ajili ya kushiriki nasi, nakushukuru sana, na mimi najua sio mwisho kwamba umetoa milioni 1 basi hilo basi. Tutakaa kidogo, rafiki yangu naingiza kidogo, unatoa wanakulaga wa mashehe akulagi katika watu waaminifu namba moja mashehe. Mimi naweza kuwatajia hata 10, 20. Shekhe hana hela ya kula na ana mzigo msikiti uko nao kaufunga. Sasa utoe kidogo bwana, walaamilina alaiha, si unataka na wewe kidogo unaitumikia kazi, kwani panya anayekaa kwenye msikiti si anakuwa msafi au ndio kasema panya anayekula anakaa msikitini hadi msafi, na akiwa kanisani anakula Biblia. Hawezi kufanya kazi bila kula hata kidogo. Wacheni wale kidogo mashehe wapumue. Wengine wanayumba, wanamkuta shehe anatoka ukoko kwenye mkono, ngozi imepauka, hawezi hata kupaka mafuta. Wewe ndio unaona raha, atakashiwa hapana. Lakini ni waaminifu sana mashehe, waaminifu, wala usiogope. Na haya mambo yatakuwa vizuri. Nimesema haya kukutia moyo na hawa ndugu zangu, tusaidieni kufanya hizi kazi, mwe kama viongozi wa Kikristo, mioga na wasifu katika mambo kama haya. Hapa mkutano kama huu tumetoka labda na milioni 50 au wanatoa baba tena hawaamishi kwa aya, sisi mpaka vitisho. Kuna moto, kuna nyoka wa aina tatu, mmoja na rangi nyekundu, ndio mtu anaona sio kwa kweli. Nitasije kwa tamu. Awake pale hiyo hela. Wala ni nyimbo. Toa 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 Bwana toa na kuona. Toa. Makapu yanajaa fedha. Sisi tukipata 150 hapa au 200, wewe tega sikio, utasikia ngumi zisharuka huko. Sasa haya ni hali ambayo kusema kweli haifurahishi. Mwisho wa maelezo yangu, naomba nitoe nasaha tena. Niliwahi kusema na nilisema msikitini na niliomba taarifa hizi mashehe wote wazisambaze. Kuzungumza. Kamchape. Kamchape ni uhuni, haifai. Ziwieni haya mambo tena, mnapeleka uchafu huo kwenye misikiti, wakati mwingine kwa ruhusa ya mashehe. Yuko shehe wangu mmoja, nimempa barua ya onyo, alitoa ruhusa kwamba msikiti ukachapwe, kwamba kwenye ule msikiti kuna uchawi. No.
Bahati mbaya maskini na yeye akaja akapitiwa akachapwa tena. Kama shehe wanachapwa tena na wenyewe. Hayo mambo ya madha yuslihu milha ila al-milh fasad. Kama chumvi imeharibika, kitu gani kile kinaweza kutengeneza ile chumvi? Chumvi ikishaharibika sio basi tena. Sasa shehe anachapa tena kwa sababu gani? Hakuna ukweli huo. Mtume anasema man ata urafa au kahinan wasaddaqahu bima qala faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Mtu anayekwenda kukamchape, ndio tafsiri yake. Kwa mtu anayefanya anajua mipango na mambo, akaamini yale mambo, akaamua kwenda kuwafanyia wenzie fisadi na fujo, akayaamini, huyo anahesabika kama ameukataa Uislamu mwenyewe. Unaaminije mambo ya kimacho ya madawa na kadhalika? Juzi msikiti wa Jihadi umefungwa. Nilipigiwa simu niko Dar es Salaam, shehe, na habari, msikiti umefungwa. Kwa nini? Waumini wamegawanyika mara mbili, nusu wanasema msikiti usifungwe, wengine wanasema uchapwe. Sasa msikiti wa Mungu unakwenda kuchapa kwa sababu gani? Kama mnachapana wenyewe mtajijua huko, lakini sio kwenye misikiti. Wajibu wetu sisi ni kuzuia huu uchafu. Na sasa kumekuwa na vyama au taasisi au watu ambao kazi yao ni kukusanya fedha kwa ajili ya kuwaleta wachapaji. Na sasa siku hizo wanaweza kublackmail. Kagawa unataka tusikugonge hapa, toa mzigo. Na mtu kwa uoga anatoa. Sheikh wangu mmoja kagawa tunakuchapa. Sasa subiri. Lete mzigo. Wamemchukua 300,000. Nikamwambia wewe mwaka kesho urudi, labda hilo limeshakufa. Sasa mimi ndio wanapitisha hao mashehe wakata hapo. Au rudi, naona haya kukufunza tu sasa hivi. Lakini hauwezi kurudi, nimemwambia. Kwa hiyo hili jambo mimi nasema ni baya kwa sababu linaleta fisadi katika mji wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tusaidie pia. Hakuna mambo ya uchawi hapa. Kuna mtu anapenda kuwachapa watu, mipango tu ya watu. Watu wote wanachapa namna moja. Chungu, ushanga, ilizi. Kila yaani uchawi ni hiyo hiyo tu. Ingekuwa hata mnatudanganya, mnaonyesha kuna taifa, kuna namna tofauti. Siku ile utoe kenge, siku nyingine utoe chura, siku nyingine utoe kile. Wewe kila siku ni ushanga, chungu cheusi. Hapana. Tuzuie hayo. Kwa hiyo msikiti tukisema ufunguliwe na umefunguliwa, alhamdulillah, na hautafunga. Hakuna mtu mwenye haki ya kufunga msikiti, ni mimi tu kwa mkoa mzima. Mimi nikijiridhisha kwamba hapa hapo sawa, sasa funga. Ni hivyo. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba tuache hayo mambo, hiyo ni imani mbaya, ni ushawishi mkubwa. Kwa sababu wakati mwingine hata mimi shehe, lakini nyumbani kwangu ndio wasema na sisi tutafute mganga aje kuchapa. Aje kuchapa tena nyumbani kwangu wewe, una haya wewe. Hapa mnacheo unatoka hapo. Kwa hiyo haya ni maelezo nasema ya kidini. Inatoka na saa za kidini kwamba tuache kabisa hayo mambo, hatuyahitaji. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwisho kabisa kabisa kabisa, niombe radhi kwa jana sikuja hapa, nilitaka kuja, lakini tatizo lake ni kwamba nyie mmejipangia wenyewe hizi taratibu za kupita kwa maulidi, muwe mnazitofautisha, mnaangalia ratiba za viongozi alafu mnazitofautisha. Zikiwa mnaunganisha ratiba, viongozi wengine mtawakosa lazima. Sasa jana sisi tulikuwa Mwandiga kwa Sheikh Yunus, alikuwa na maulidi kule, na ile maulidi aliniambia toka niko Dar es Salaam. Sasa basi nikamkubalia nitakuja. Sasa nikajua hapa mashehe watakuwa wengi, Said Tayyib atakuwepo, mwakilishi wa Mufti, si mtu mzito sana. Kwa hiyo nikaona hakuna wasiwasi wowote, lakini tulikuwa pamoja, mimi na yeye tulikuwa pamoja, kama alivyosema Sheikh wangu mkoa wa Mwanza, lakini sikukusudia kutokuja katika hafla hii, mara nyingi na kuwepo hapa.
Alishindwa kuja kwa sababu ya hivi. Mwisho Sheikh wetu Sheikh Said Taib, wewe ndio mgeni rasmi. Mimi haya nimesema sema kidogo kuhamasisha hamasisha, kutiatia moto kidogo, ni hadhara ya kwako, na inawezekana nishakosea adabu, kwa sababu mimi bila hata mufti semaji na sio mufti hata kama ni kwa muda, lakini ndio wewe. Sasa nitakiwa na adabu kubwa, ingawa nishakuzoea. Huyu ni rafiki yangu sana kwa miaka, tumefanya kazi naye pamoja BAKWATA. Huyu BAKWATA na miaka mingi. Sasa yuko Dodoma pale kwenye ofisi ya mufti ya makao makuu. Tumefanya naye kazi mambo ya haji. Tumefanya naye kazi mambo ya haji pale. Na yeye ashakuwa mkurugenzi wa fedha na tawala wa BAKWATA makao makuu. Ameshakuwa naibu katibu mkuu wa BAKWATA. Kwa hiyo sio mtu mgeni sana, ni mtu ambaye anafahamika. Ingawa na kile kiburi kiburi cha Wahaya. Si unajua Wahaya wanakuwa kiburi kiburi kidogo. Maneno yale. Basi karibu sana Dodoma. Ashakuja hapa, sio mwanzo. Zamani kule tulikuja naye kwenye mambo ya kampeni za hija. Tulikuja naye wakati fulani na taasisi ya wanazuoni na mashehe, tulikuja naye pia. Kwa hiyo ni mwenyeji hapa. Basi tumekuja kumuona Sheikh Khalfan mara ya mwisho akiwa anaumwa, nakumbuka alikuwa anaumwa nyumbani kwake hapo. Kwa hiyo hapo ni nyumbani kwake unapajua. Haya, sasa karibu sheikh. Karibu.